Karibu katika kusikiliza na kutazama sehemu ya tatu. Ni lini ataisha haya yote? Kwa nini mimi kila siku? Analisa alilia sana. Mwisho alinyamaza na kufanya uamuzi. Alivaa nguo zake na moja kwa moja alienda polisi kushtaki. Alifanyiwa vipimo na baada ya hapo waliitwa wazazi wa pande zote mbili, Mr. Richard na Mr. Kian. Mr. Richard, sikujua kama una mtoto mkubwa kabisa, alisema Mr. Kian. Ha ha ha, ni mtoto wa kike kwa mtoto wa mke wangu, aliyeongea Mr. Rashid, huku anacheka cheka. Vizuri, ila nataka tumalize hili. Sitaki kijana wangu apate sifa mbaya kwa sasa na hata baadaye, maana yeye ndo CEO mpya ajaye wa kampuni yangu, aliongea hayo Mr. Kian kwa msisitizo. Nalijua hilo Mr. Kian, na kuhakikishia hii kesi nitaifunga kama mzazi wa Analisa, ila nataka uhakikishe ushirikiano wetu utaendelea, alisema hayo Mr. Rashid. Kwa hilo tu usijali, unahakikisha kwa 100% ushirikiano wetu utazidi kuimarika na kampuni yangu itaweka ufadhili mkubwa kwenye kampuni yako, alisema hayo Mr. Kian. Asante sana Mr. Kian, Mr. Rashid alifurahi sana. Mume wangu, kimeendelea kitu gani huko? Aliuliza Bitunu baada ya Mr. Rashid kurudi nyumbani. Njoo tuongee vizuri. Mr. Rashid na Bitunu waliingia chumbani. Mr. Rashid alimwelezea kila kitu Bitunu. Walikubaliana kumlazimisha Analisa kubali kuiacha kesi. Analisa, kama alivyokuambia, unatakiwa kuiacha hii kesi. Ukiendelea kuishikilia, utaharibu maisha ya baba yako na maisha yetu kwa ujumla. Mr. Kian ni tajiri mkubwa sana, hakuna anayeweza kupambana naye, aliyasema hayo Bitunu. Mama, hata wewe pia unachukulia hili swala kawaida? Ni kumuhusu binti yako mama, nimefanyiwa unyama, sikuwa tayari. Analisa alianza kulia. Hebu nyamaza sasa, unalialia nini kama kutokea ndo imeshatokea, hata ukilia haiwezi kusaidia chochote. Na kwa taarifa tu, kesi imeshafutwa na unahama shule, utaenda kusoma shule nyingine. Bitunu aliondoka kwa hasira. Siwezi kukubali, bora niondoke kwenye hii nyumba kuliko kunyanyasika namna hii tena na mama yangu mwenyewe. Analisa alifuta machozi, alitoka nje ya geti la nyumbani. Mr. Rashid hakujua aende wapi. Alienda kule ambako miguu yake ilipeleka usiku wa saa 6. Bitunu alishtuka, Analisa hakuwepo chumbani kwake. Wewe Senga, Analisa ameenda wapi? Bitunu alimuuliza mlinzi. Alitoka nje ya geti kwenye mida ya saa 1, alijibu Senga. Bitunu alihisi kuchanganyikiwa. Walianza kumtafuta Analisa kila kona, lakini hawakumpata. Analisa alikuwa amekaa kwenye gym moja aliyochoka sana, huku machozi yanamtoka. Ghafla mlango ulifunguliwa. Alikuwa ni mwanaume wa makamu. Mwili wake ulionyesha kuwa ni mtu wa mazoezi. Analisa alishtuka sana. Samahani, nilikaa tu mara moja, nitaondoka sasa hivi. Analisa alitaka kusimama lakini alishindwa, miguu yake ilikuwa imevimba kwa kutembea. Usijali, unaweza kuendelea kupumzika. Unaonekana umechoka sana na muda umeenda sana. Kwa nini usiingie ndani? Alisema yule mwanaume. Analisa aliogopa sana. Alisimama haraka na kusogea pembeni. Usiogope binti, mimi sio mtu mbaya, aliongea yule mwanaume huku anatabasamu. Analisa alimwangalia usoni kwa muda na bila kufikiri sana alijikuta anamwamini. Alikubali kuingia ndani. Niite Uncle Juma, sijui mwenzangu unaitwa nani? Juma alimuuliza Analisa. Jina langu ni jina langu. Sikumbuki jina langu, alidanganya Analisa. Mr. Juma alimwonea huruma, alihisi huenda amepoteza kumbukumbu. Sawa, usijali, nitakusaidia kutafuta familia yako taratibu taratibu, alisema hayo Juma. Asante anko. Juma alikuwa na nyumba ndogo nyuma ya ile gym. Utakuwa unalala kwenye hiki chumba. Asante anko.
Analisa hakupata usingizi kabisa. Alibaki kuwaza mambo mengi. Bibi, nisamehe sana leo nimesema silijui jina langu, jina ambalo ulinichagulia wewe na ulilipenda sana, na kuahidi sitolia tena. Nataka kuwa imara na jasiri, siwezi kuonewa tena. Analisa alifuta machozi. Kesho yake Juma alimwandalia Analisa kifungua kinywa. Sherin, amka sasa, kumekucha. Juma alimuita Analisa. Analisa alitoka nje. Anko Juma huyo, Sherin ni nani? Alimuuliza Analisa. Ulisema umesahau jina lako na hilo ni jina nililolipenda sana, Sherin. Utaitwa Sherin Juma kuanzia leo, wewe ni kama binti yangu. Asante anko, nimelipenda sana hilo jina. Bibi, nisamee, nitalitumia jina la Sherin na sio Analisa tena. Nataka kusahau kila kitu lakini siwezi kukusahau wewe. Analisa alijiongelea mwenyewe. Alama nne nyekundu zilikuwa shingoni kwa Suzanne kama mihuri ya ushindi usiofutika. Alishika shingo yake kwa kiganja chake cha mkono. Mungu wangu, sasa nifanye nini? Hii ni aibu ya mwaka. Mama ameshanifikiria mengine hapa. Nilijua Victor aliniletea shida. Sasa hapa naenda kumjibu nini mama? Si atajua nimecheza michezo mibaya? Suzanne alijisemea huku akiwa na wasiwasi mkubwa. Sijui nimwambie nimeng'atwa na mdudu, lakini yule ni mtu mzima na ameshajua kila kitu. Sijui nimwambie ukweli, hivi atanielewa kweli? Suzanne alijiuliza maswali mengi sana bila kupata jibu, akiwa bado anafikiria ni jinsi gani atamwambia mama yake na amwelewe. Mara akasikia mama yake anamuita, Suzanne, Suzanne. Abe mama. Kuna biashara gani unafanya huko ndani? Nakuja mama. Suzanne aliporudi jikoni, alimkuta mama yake akiwa amesimama akimsubiri. Alimwangalia kwa macho makali kama mtu alikuwa anataka kujua kila kitu. Mama. Suzanne, umeweza kuniambia ni nini ambacho kitu kimekung'ata shingoni? Unataka kunimaanisha nini mimi? Mama yako unanionyesha kuwa umeshakuwa unajua wanaume sasa. Mama, mimi nilikuwa. Suzanne alishikwa na kigugumizi na baadaye kushindwa kuongea kabisa. Mimi ni mama yako, usijaribu kuniambia uongo. Hizi alama zimetoka wapi? Na ni nani kakuweka? Suzanne akainama huku akiwa ana mianya mianya vidole vyake. Alijaribu kutafuna maneno ya kujitetea, lakini kila alipojaribu kufungua mdomo alishindwa kuongea. Mama, sio kama unavyofikiria, sijafanya chochote, ilikuwa ni mama yake. Akapiga hatua moja mbele, akashika kidevu cha Susan, macho yake akiwa yamejaa hofu. Nisemeje basi? Naona mwanangu amerudi na alama shingoni zinazoashiria mapenzi. Hivi ni mtu gani kakufanya hivi? Mama, ni rafiki yangu tu, lakini hakumaanisha mabaya. Hahaha. Rafiki gani huyo anayekufanyia kitu kama hiki, Suzanne? Kumbuka wewe ni binti, umetoka kwenye familia ya heshima. Watu wakikuona hivi watasemaje? Na je, baba yako akiona italeta picha gani? Suzanne akanyamaza huku akiwa kajinamia kwa aibu. Alihisi kama dunia imemuinamia. Nisamee mama, hili halitajirudia tena. Yani unanisikitisha mwanangu, umeamua kunionyesha kuwa umeshakuwa na tayari umeshaanza kufanya. Sijafanya mama, ni nani tu. Nabi ni nini? Mbona maelezo yako hayakamiliki? Yaani sikuelewi kabisa. Suzanne, siwezi kuchunga, ila chunga sana usije ukaniletea mimba na magonjwa ya ajabu hapa ndani. Wakati huo huo simu ya Suzana iliwaka, ikuwa message. Suzana akaiwahi kabla mama yake hajaichukua. Alipoifungua ulikuwa ujumbe kutoka kwa Victory. Nimekukumbuka mke wangu, unafanya nini saa hizi? Suzana aliposoma, aliponyanyua macho, alikuta mama yake kamkazia macho. Kuwa makini kabla balaa halija kukuta. Usiku Suzanne alikuwa Amejilaza kitandani huku akiwa anatafakari jinsi ya kukabiliana na Victor. Huyu hana nia nzuri na mimi. Atakuwa amepanga kuniharibia. Hapana, nataka nifanye kitu kwa ajili ya kusomesha hili, lakini nitafanya nini sasa? Naona anajibana kila sehemu na sio mwelewa hata kidogo. Kesho yake asubuhi alipotoka getini, alikutana na gari ya Victor imesimama mbele ya geti lao na dereva akiwa akasimama nje akiwa tayari kufungua mlango. Dereva alifungua mlango haraka. Naomba funga gari yako, alafu panda muondoke, mimi siwezi kufuatana na nyie. Suzan aliongea kwa hasira kisha akaanza kuondoka kwa miguu. Suzan, Suzan, Victor aliita, lakini Suzan hakugeuka. Aliendelea kutembea. Victor alishuka kwenye gari alafu akasema, Di, panda kwenye gari alafu nifuate. Victor alianza kutembea akiwa anamfuata Susan. Alimfikia na kumshika mkono. Niache huko, sitaki mambo yawe magumu zaidi. Wewe ndio unataka mambo yawe magumu. Mara gari ilifika karibu yao. Victor alimnyanyua juu na kumpandisha kwenye gari. Unajidhalilisha ujue, wewe ndio unataka kudhalilishwa. Ukitaka mambo yaende sawa, fanya kile unachotaka, la sivyo utanifanya nitumie nguvu na kila mtu atajua kinachoendelea kati yetu. Suzanne alikuwa kimya huku akiwa kachukia. Victor alikuwa anamwangalia tu. Aliona jinsi alivyoficha zile love bite kwa skafu. Victor alivuta ile skafu. Unafanya nini? Kwa nini unaficha? Ulitaka nifanye matangazo? Yaani kwa hili nachukia sana. Victor, umefanya mama yangu avunje uaminifu. Anione nimekuwa binti wa hovyo niliyeanza mambo ya kipuuzi. Mama anatakiwa ijue mwanaye umekuwa na unamilikiwa na mwanaume. Nachukia sana. Kadri unavyozidi kunichukia ndipo mimi nazidi kukupenda. Walifika chuo, Suzani alitaka kushuka lakini Victor akamzuia. Leo jioni nataka kwenda na wewe sehemu, kuna mambo nataka tupange. Suzani akajibu, sina muda. Lazima upate muda, lazima tuwe pamoja jioni, na ole wako jaribu kunikimbia. Kama nikikimbia itakuwaje? Victor aliachia tabasamu. Huwezi kunitoroka, na kama ikitokea kwa bahati mbaya nitakuja kukuchukua nyumbani kwenu mbele ya wazazi wako na kila kitu kitakuwa wazi leo. Mtazamaji wa Gift Online TV, hii ni The Last Round is Love. Pambano la mwisho ni upendo. Tunaona kati ya watu hawa mapambano yao yote yalikuwa ni upendo. Kwa hiyo usichoke kututazama, endelea kutufuatilia, na hii ni Gift Online TV.